Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji. Dakika ni chache, tutakwenda kidogo haraka haraka. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, Mtendaji Mkuu wa TANROADS na timu yote ya TANROADS. Manake usipokuwa unasema ukweli unakuwa ni mchawi au mnafiki. Kwenye ukweli lazima tuseme ukweli kwamba TANROADS wanajitahidi sana, lazima tuwapongeze na tuwape moyo. Pamoja na hizi pongezi, tatizo linalokwamisha TANROADS ni pesa, na lazima tuangalie pesa ndio kikwazo kikubwa kwa TANROADS. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda barabara zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo changamoto kwenye TANROADS lazima ziwepo, na barabara za zamani nazo zinachakaa. Kwa mfano kama hii ya Morogoro Dodoma, sasa hivi muda wake ule wa kutengenezwa umeshafika, lazima ilipewe tena upya. Barabara nyingine ni mpya. Kwa hiyo lazima tutafute chanzo. Mheshimiwa Waziri, lazima mtafute chanzo kingine, mpendekeze kwenye kamati ya bajeti, mpate vyanzo mbadala kwa ajili ya kuweza kuisaidia TANROADS ipate pesa ili wabunge wote tufurahi. Ukiangalia kwenye upande wangu wa jimbo langu la Gairo, mkoa wa Morogoro, na ukiangalia wilaya ya Kilindi, mkoa wa Tanga, kuna barabara moja muhimu sana. Tumekuwa mimi na Mheshimiwa mbunge wa Kilindi Omar Kigua tunaifuatilia kwa karibu sana hii barabara. Na waomba watu wa TANROADS, safari hii niwapongeze, mmetujengea madaraja makubwa sana ambayo katika historia ya ile barabara. Lakini pale Matare panahitaji makalavati tu makubwa ili barabara ile yote iweze kupitika kuanzia Gairo mpaka Kilindi. Na mwaka huu najua mmeweka kwenye feasibility study kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami. Na ile barabara ukitoka Tanga kupitia Handeni, Kilindi, Gairo, Dodoma ni karibu sana kuliko barabara nyingine yoyote kwa kutokea Dodoma. Tunaomba Mheshimiwa Naibu Spika, waziri aifuatilie hii sana barabara. Na naibu waziri alipita na waziri alipita wakasema kweli barabara hii ni nyepesi. Tunaomba kwenye feasibility study ifanyike, muitafutie pesa iwekwe pale. Na pale kwenye kipande kile cha Gairo Nongwe, Gairo Nongwe ile feasibility study nafikiri imesha kwisha. Tunaomba muitengee sasa pesa kwa ajili ya kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Na pale Gairo mjini alishapewa mkandarasi kwa ajili nafikiri pale kama kilomita 1 hivi kwenda mpaka pale maeneo ya hospitali ya wilaya, lakini ndio hiyo barabara ya Nongwe alichimba chimba, amepachafua lile eneo, ameliacha kama lilivyo. Tunaomba tujue huyu mkandarasi kuna tatizo gani kieneo kile, ili aweze kumaliza kile kipande cha ile barabara. Vile vile kuna yale maeneo ya milima, maana yake tunaposema Nongwe ni milima yake ni mikubwa kuliko hata ile milima ya kwenda Lushoto. Kuna wale wakandarasi ambao mmewapa pale kwa ajili ya kuweka zege maeneo ya milimani toka mwaka juzi mpaka mwaka huu naona bado wanasuasua, magari mengi yanapata matatizo, yanaanguka, watu wenye pikipiki wanaanguka, wenye magari makubwa yanaanguka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mfuatilie. Kwa vile dakika ni chache, naomba niwashukuru sana Wizara ya Ujenzi, mnafanya kazi nzuri, hongereni sana, naunga hoja mkono, asante.